Sasa hivi gumzo kubwa na stori ambayo inazidi kusambaa sana na kuongelewa sana na watu wengi hasa kwenye mitandao ya kijamii kule Instagram, Facebook, magrupu mbalimbali ya WhatsApp. Ni kuhusiana na zile video chafu za mwanadada Sanchi Sanchoka, anajiita mwenyewe Sanchi World, ndio jina ambalo waga analitumia sana kule kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa video zake ninazo hapa na hizi video zimeonekana kusambaa sana. Sasa kabla sijaweka, hebu kwanza tuongelee mawili matatu kuhusiana na hili swala kwamba unajua hizi video za ngono ambazo mastaa wengi wanakuwa wanazirekodi alafu wanakuja kuzisambaza wakisingizia kwamba sio wenyewe, simu zao ziliibiwa, wapenzi wao labda wamekorofishana na vitu kama vile. Lakini kitu kikubwa ambacho kinasababisha mpaka hizi video kila siku zizidi kutoka kila siku za mastaa tofauti tofauti ni kwamba hawaoni ile action kubwa ambayo BASATA, unajua BASATA wanajitahidi kusimamia maadili kwa wasanii, kusimamia maadili kwa mastaa wote ambao wanafanya sanaa, lakini kuhusiana na hizi video chafu au uvunjifu wa maadili kama huu wa kuvujisha video chafu, unakuta hamna action yoyote kubwa ambayo inachukuliwa. Sasa tabia kama hii unakuta inaendelea inaendelea, mwisho wa siku hamna chochote ambacho kinatokea, unajua zile. Na ukizingatia hata serikali yetu pia unakuta haina ile sheria ya kumbana sana mtu yule ambaye kafanya kosa kama hili. Unajua serikali endapo ikitoa sheria kwamba kwa mtu yoyote ambaye ataonekana kuvujisha video chafu kama hizi, unakuta kwa kifungo au anapewa faini kubwa ambayo au watajua kwamba itamuumiza, unaona. Lakini serikali inakuwa adhabu kama zile unakuta ile ambazo mtu anaweza akazimudu, kitu ambacho kinasababisha mastaa wengi waendelee kuvujisha video chafu kama hizi. Unajua wengine wanasema kwamba ukivujisha video kama hizi chafu zinakuongezea umaarufu, unajua zile zinakupa kiki mjini, kwa sababu watu wengi wanapokuwa wanakuzungumzia mitandao ya kijamii, vyombo vya habari tofauti tofauti vinapokuwa vinakuzungumzia design kama umaarufu wako unapanda, unajua zile. Na mtu ukitaka uwe maarufu basi uzungumziwe sana, au sio? Ili hata utakapokuja kutoa project fulani unakuta watu wanaifuatilia kutokana na kwamba hapa kabla umeshatoa kiki fulani hivi ambayo imekufanya watu wakakutambua. Sasa mwanadada Sanchoki hata ukipita kwenye ukurasa wake ule wa Instagram, lazima uwe mvumilivu, unajua zile. Na kama wewe ni mchungaji au kama wewe ni mtu ambaye una maadili, picha kama zile kwenye ukurasa wa Instagram wa mwanadada Sanchoki, picha tu za kawaida ambazo aga anazipiga kila siku ni za kuvumilia, unaona. Ni ana mapozi, yani ni mwanadada ambaye anajiachia, ana maisha yake fulani hivi ambayo kila mmoja aga anashangaa, lakini watu hawakutarajia kwamba atafikia sehemu ambapo watakuja vujishe video kama hizi na vitu kama vile, lakini ndio hivyo zimeshavuja. Sasa haijulikani kwamba ni kweli kavujisha yeye au ni yeye kuna mpenzi wake ambaye wamekorofishana mpaka aje amvujishie video kama zile. Sababu mastaa hawa kwenye matukio kama hayo waga wanasingizia kwamba kuna wapenzi wao wamekorofishana, simu zao zimepotea, labda kuna hili na hili, yani hawakosi cha kusingizia. Lakini mwanadada Sanchi au Sanchi World, yeye bado hajaongea kitu, na nadhani serikali au BASATA inatakiwa itoe funzo sasa, au ichukue action ambayo ni kubwa, ambayo itakuwa ni funzo kwa wengine, unajua zile. Na lazima mtu awepo mfano, lazima mtu awepo kama chambo kwamba yeye ndo awe mfano kwa wale watu ambao wana tabia kama zile, na hata kama sio tabia kama zile basi wanategemea kuja na tabia kama zile. Na watu wengi sana baada ya kutokea lile sakata la mwanadada Menina, wengi walisema kwamba mtu unapokuwa maeneo faragha na mpenzi wako basi usimruhusu aweze kushika simu, kuanza kujirekodi rekodi na vitu kama vile, na kwa sababu huwezi ukajua ya kesho, au sio? Na watu wengi sana wakawa wamesapoti hilo kwamba yes, sasa hivi unakuwa makini unapokuwa katika maeneo ya faragha ukiwa wewe na mpenzi wako. Lakini imekuwa sivyo ndivyo, kila siku matope kama haya, naweza nikaita matope au uchafu kama huu unazidi kutokea kwenye mitandao ya kijamii, kitu ambacho kinavunja sana maadili ya Kitanzania. Sasa video bwana hizi zimeonekana kusambaa sana. Wanasema hata kama hauna connection unaweza ukazipata, au sio? Maana video nyingi kama hizi chafu watu waga wanazusha kwamba uwe na connection, yani uwe na watu ambao wanakujua, yani sehemu ambapo unaweza ukapata kitu kwa uharaka zaidi. Hizo ndio maana ya connection. Uwe na magrupu au uwe na watu ambao unafahamiana nao ambao wako chapu.
Na yenyewe kupata zile ka video chafu kama zile, basi hiyo ndo connection. Sasa wanasema hii yenyewe haina hata connection, yani inakufikia popote ulipo hata kama hauna connection, kitu ambacho kimeweza sana kuzungumziwa. Watu wengi wameshusha komenti zao, wengi wanaonekana kukelekwa au wanaonekana hawajapenda hili tukio. Unajua zile ya kila mmoja anashusha maoni yake, serikali ichukue maamuzi, BASATA na nini na vitu kama vile, lakini ngoja tusikilize kwamba itakuwaje na atachukuliwa hatua gani, kwa sababu video zimeonekana kusambaa sana, kila mmoja anazungumzia lake. Unajua, na kosa kama hili likishatokea kwenye jamii lazima kunakuwa na maoni mbalimbali, na watu wengi sana wamefunguka, wengine wakimrushia matusi, wengine wakisema serikali inatakiwa ifanye hivi na hivi na hivi, vitu kama vile. Sasa tunasikilizia kwamba nini ambacho mwanadada Sanchoki atakiongea, atasema nini mbele ya hadhira au mnaweza nikasema mbele ya mashabiki wake, au sio? Na kwa kosa kama hili lazima uelezee kwamba ilikuwaje mpaka video chafu zikavuja nani na nini na vitu kama vile. Sasa huenda naye akasema kwamba ni mpenzi wake, labda amekorofishana na mpenzi wake, ndio maana video zimeweza kuvuja na vitu kama vile. Sasa endelea kusubscribe katika channel yetu, lakini pia nikusanue tu kwamba kama haujazipata hizi video basi tafuta connection, unajua zile ya tafuta connection uweze kuzipata, kwa sababu wanasema kuzipata hadi uwe na connection, wengine bila kuwa na connection. Lakini kama unahisi kwamba wewe kwako ni ngumu kuzipata pasipo na connection, basi tafuta connection ili uweze kuzipata. Ni video chafu sana, video ambazo si za maadili ya Kitanzania. Unajua, kama wewe ni mtu ambaye unajiheshimu, mstaarabu, basi hata hauna haja ya kuhangaika kuzitafuta hizo video. Cha msingi tu endelea kusubscribe katika channel yetu ya 2GETHER Online kwa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo daily. Niseme tu chao, tukutane tena muda mwingine endapo Mola akijalia. Hala.
Hark the herald angels sing, Joyful all ye nations rise, join the